Ametujalia sisi sote siku ya leo kuhitimisha safari yetu ambayo tulianza tangu tarehe 9 mwezi wa 9. Ninyi ni mashahidi, hata sasa Mungu ametusaidia. Tulianza kampeni, viongozi wetu wa dini walituombea hapa, machifu wetu wakatupa baraka zao, nanyi mliomba kwa bidii, na sasa ninyi ni mashahidi kwamba tunakamilisha kazi hii. Sote kwa pamoja tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa mambo makubwa aliyoyafanya kwetu. Ndugu zangu, nichukue pia fursa hii kwa namna ya kipekee kabisa kumshukuru Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye ni mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi, lakini pia ni mgombea wa nafasi ya urais. Ninamshukuru binafsi kwa kuwa alikuwa na safari nyingi sana, sehemu nyingi sana, mikoa mingi sana, lakini hata sisi Mbeya mjini alitukumbuka, hata sisi mkoa wa Mbeya alitukumbuka, alipita kwetu, na ninyi wana Mbeya mkamwahidi mtampa kura. Ninamshukuru yeye kwa kuja, lakini pia ninawashukuru wana Mbeya sana kwa ahadi mlioitoa kwake kwamba mtampa kura nyingi sana. Ndugu zangu, nichukue pia fursa hii kuwashukuru viongozi wa chama ngazi zote, kuanzia kamati kuu ya halmashauri kuu, lakini pia halmashauri kuu yenyewe na viongozi wote wa kitaifa ambao wameratibu kampeni hizi kwa ufanisi mkubwa sana kwa upande wa zile zilizofanyika kitaifa, lakini pia wametuongoza vizuri sisi tuliokuwa tukifanya kampeni ngazi za majimbo na ngazi za udiwani. Viongozi hawa wa chama pia ninawashukuru sana. Lakini ndugu zangu, kampeni hapa Mbeya zisingewezekana bila viongozi walioko hapa Mbeya. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana viongozi wetu ngazi ya mkoa kwa uratibu mzuri, kwa uongozi mzuri na kwa hekima waliotumia kutuongoza sisi ambao tulikuwa tunafanya kampeni chini yao. Lakini pia viongozi wetu wa wilaya wamefanya kazi nzuri, wametuongoza vizuri, na hata leo tunasimama hapa mbele yenu tukimshukuru Mungu ni kwa sababu ya uongozi wao mahiri ambao umetufikisha hapa. Ndugu zangu, ningeweza kutaja wote, lakini niwataje binafsi kabisa na kwa heshima ya kipekee kwa niaba ya hawa madiwani, niwashukuru viongozi wetu ngazi ya kata. Wamefanya kazi kubwa sana. Ni kazi kubwa kwa sababu wao ndio wana watu, na sisi kwa ujumla wetu pamoja na hawa madiwani tunawashukuru sana kwa kazi nzuri. Lakini wapo viongozi wetu ngazi ya matawi, tunawashukuru sana. Mmefanya kazi kubwa ya kuzungumza na wananchi ili wakiamini Chama cha Mapinduzi, nanyi tunawashukuru sana. Ndugu zangu, kwa namna ya kipekee kabisa ni watambue mabalozi wa Chama cha Mapinduzi. Wamefanya kazi kubwa sana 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 mabalozi wetu. Wamefanya kazi ya kutafuta kura, lakini pia kuwaeleza wananchi ni mambo gani yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi, ni mambo gani yaliyofanywa na serikali, lakini pia mambo gani yamefanywa na wagombea, na pia mambo gani yatafanywa na wagombea. Niwashukuru sana mabalozi wa kata zote 36, tunawashukuru sana kwa niaba ya madiwani wote ambao mmewasaidia sana kwenye ngazi zenu. Ndugu zangu, ni wazi siwezi kumshukuru kila mtu, lakini kwa namna ya kipekee niwashukuru wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa mambo makubwa mlioyafanya kwenye ngazi ya kata tulipokuwa tukipita huko kwenu. Asanteni sana kwa mapokezi makubwa, kwa maandalizi ya mikutano. Mikutano yetu ilikuwa mikubwa, ilikuwa na hamasa kubwa. Ni kwa sababu wanachama wa CCM mliweza kuwashawishi wale ambao si wanachama wa CCM kuja kwenye mikutano yetu. Na hata leo tunaamini wako hapa kwa sababu ninyi mmezungumza nao. Asanteni sana wanachama wa CCM. Lakini pia niwashukuru wale ambao si wanachama wa CCM kwa sababu walitupa fursa ya kuzungumza na watu wote.
Wao wasingekuja tungezungumza peke yetu CCM. Lakini sasa kwa kuja kwao kwenye mikutano kumewafanya waelewe na pia wabadilike kwamba wao safari hii wanataka maendeleo, hawataki matusi. CCM oye! Na hilo liko dhahiri kwa sababu mikutano yetu ina watu wengi sana, lakini wenzetu wanasuasua, na wanasuasua kwa sababu moja tu: mikutano yao haina hoja zaidi ya kujadili maisha binafsi ya watu, zaidi ya kujadili mavazi ya wagombea, zaidi ya kujadili wagombea wanafanana vipi. Kwa hiyo ninawashukuru hata wale wasio wana CCM kwa namna ambavyo wametukubali na wanatupokea vizuri. Lakini ndugu zangu, nilitaja hapa kwamba viongozi wa dini walituombea, machifu wetu walitupa baraka zao, na leo mmewasikia hapa wamekuja kwa wingi kabisa, pamoja na kwamba katika familia ya uchifu wanao msiba leo, lakini wengi wao wamekuja hapa. Tunawashukuru sana machifu wetu kwa uongozi wenu, lakini pia kwa yale ambayo mmeyafanya huko kwenye jamii wakati tukipita, tunawashukuru sana. Lakini pia tunawashukuru mashehe wetu, tunawashukuru wachungaji wetu kwa uongozi wenu mzuri na kwa maombi yenu ambayo hamkusita kutuombea sisi, na mpaka leo tunasimama tukizungumza, ni wazi maombi yenu yamefanya kazi. Ndugu zangu, niwashukuru sana waandishi wa habari. Bila wao kuwapasha habari watu wengine, ingekuwa ni ngumu pengine kujua hata mikutano iko wapi. Ninawashukuru kwa namna ya kipekee kwa kazi nzuri walioifanya tangu tuanze hizi kampeni na sasa tunahitimisha. Tunawashukuru sana na muwe na uhakika hatutawasahau saa ya kufanya kazi nasi. Ndugu zangu, niwashukuru pia makundi mbalimbali ambayo yamefanya kazi nasi kwa namna ya kipekee kabisa. Sitaweza kuyataja makundi yote, lakini niyataje machache. Bodaboda tunawashukuru sana. Leo mmetupa heshima kubwa kama ambavyo mmeendelea kutupa heshima kwenye mikutano yetu yote. Asanteni sana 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 kwa kujitoa kwenu kufanya kazi na Chama cha Mapinduzi na kufanya kazi na wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Tunawashukuru sana. Ndugu zangu, nimesema yako makundi mengi. Wako waendesha bajaji na wamiliki wa bajaji, wako wafanya biashara, wako marafiki zangu, wako watu tu wengine nikitokeza kwenye mkutano kama hivi wananipa zawadi zinanitia moyo. Wako wengine wamenichangia fedha, wako wengine wamezitafuta kura hata mimi bila kufahamu. Wako watu wamefanya juhudi kubwa sana ya kuhakikisha hapa Mbeya mjini tunazungumza na watu kila kona ili wakielewe Chama cha Mapinduzi. Na mimi kwa niaba ya wagombea wote tunawashukuru sana sana sana. Kila mmoja aamini salamu hizi zinamhusu. Ningeweza ningetaja orodha ndefu sana, lakini ndugu zangu mniwie radhi, muda wangu hautatosha kwa sababu yako matukio mengine mbele yetu. Mniamini kwamba ninavyoyasema haya yanatoka moyoni, na tunawashukuru wote kwa namna ya kipekee kabisa. Hapa ni kama nilivyosema, makundi yako mengi. Ngoma ningeweza kutaja, wasanii wangu wako hapa, zetu sisi sote tulioko hapa na hata ambao hatukupata fursa ya kufika hapa mkutanoni, lakini mnatufuatilia kupitia vyombo vya habari. Tunawashukuru sana. Vijana wangu wa hamasa wako hapa mbele, pia tunawashukuru sana kwa kazi nzuri mlioifanya. Mmefanya kazi nzuri ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa. Tunawashukuru sana. Na ndugu zangu, jukwaa hili kuu limesheheni viongozi wa ngazi mbalimbali. Hata wao kama wangepata fursa ya kuzungumza, wangeyazungumza haya ninayoyasema. Kuwashukuru sana wana Mbeya mjini kwa kuikubali CCM, kwa kukikubali Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, siku ya leo tumeshaonana huko kwenye kata. Kata zingine nimeenda mara moja, kata nyingine nimeenda mara nyingi. Kwa mfano kata ya Iyela leo hii ni mara ya tatu. Lakini ndugu zangu, hakuna kata hata moja ambayo sijaifikia. Mimi mtumishi wenu, mtoto wenu, Niko tayari kuwatumikia kwa changamoto zote mlizonieleza nilipokuja huko na zingine niliziona mimi mwenyewe. Msiwe na wasiwasi, CCM tumejipanga kwa ajili ya kazi. CCM oye! Hebu tupungiane mikono namna hii. Ndugu zangu, ni wazi nilipokuja kwenu kwenye hizo kata nilijitahidi kadri nilivyoweza kuwaeleza mambo makubwa ambayo ngazi ya kata zetu ameyafanya Dr. John Pombe Joseph Magufuli na serikali yake ya awamu ya 5. Lakini pia niliwaeleza mbunge wa kujiongeza, mama wa connection, amefanya nini kwenye kata zenu. Na hivyo siku ya leo, kwa sababu ni hitimisho, tutajaribu kuyasema hayo kwa kifupi. Lakini pia ahadi tulizozitoa kwenu kwenye kata leo mtazisikia baadhi, ili mfahamu hayo maneno tuliyoyasema kwenye kata tunamaanisha kwamba tunataka kufanyia kazi changamoto zilizoko kwenye kata zetu. CCM oye! Ndugu zangu, mkutano wa leo nitaeleza kwa ufupi mambo ambayo tumekwisha yafanya mpaka sasa, lakini pia tunatarajia kufanya nini sisi pamoja na hawa madiwani ambao ni wagombea wenzangu. Nianze na mambo mbalimbali ambayo yameshafanywa, nayo nitayataja kwa mifano kwa sababu ya muda. Ndugu zangu, nianze na eneo la elimu. Nilipokuwa nikija kwenye kata zenu nilieleza kwamba CCM tuna hoja, wao wana vioja, na ninyi ni mashahidi. Katika hii takriban miezi miwili ya kampeni, CCM tumewaeleza hoja zetu katika elimu. Lakini pia ndugu zetu wale wagombea wengine hakuna mahali wameweza kueleza nini wamefanya zaidi ya kututusi wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Naamini wana Mbeya mjini, naamini wanakata wenzangu, naamini ninyi pamoja na madiwani wote mmetuelewa nia njema tulionayo sisi wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Tunatamani kuwatumikia, tunatamani kufanya mazuri katika eneo la elimu. Mambo ambayo tumeshayafanya mpaka sasa kwenye eneo la elimu. Wakati nikipita huko kwenu niliwaeleza Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwenye elimu za msingi hapa Mbeya mjini ameshatoa zaidi ya bilioni 5. Ningekuwa na nafasi ningetaja shule moja baada ya nyingine, kwa sababu hizo shule mimi binafsi nimefika, naelewa changamoto zetu kwenye kata zetu zote 36. Ndugu zangu, tunapotaja hizi fedha ni ili ujue uzito wa mambo ambayo ndugu yetu, baba yetu, na alikuja kwetu kutuomba kura amefanya, na leo tunamwombea tena kura kwako. Tunasema tena kwa sababu alishapata kuwa rais na mpaka sasa ndiye rais. Tunapomwombea kura lazima tukueleze mwananchi katika miaka 5 amefanya nini. Naamini haya ambayo nayasema hapa mmeshayasikia, na leo tutasema tu kwa kifupi. Naamini wana Mbeya wenzangu mtampa kura nyingi za kutosha Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Nileteeni Tulia, nileteeni Tulia, moyo wangu utatulia, ndugu zangu wa Mbeya.
CCM oye! Ndugu zangu, kwenye elimu ya msingi, mimi niliyesimama mbele yenu hapa mpaka sasa hivi michango ambayo tumeitoa kwenye shule zetu za msingi inafika milioni 203. CCM oye! Sasa wale wenzetu waliokuwa na hiyo fursa, mchango waliotoa zaidi ni mfuko wa jimbo. Mfuko wa jimbo nilipata kusema ni fedha za serikali, kila mbunge anapewa, hapo hakuna cha ziada kilichofanywa. Ongeza akisema kiasi cha fedha alichotoa, maana yake amezitafuta mwenyewe. Lazima wana Mbeya mjini tuweze kuona tofauti kati ya mtu wa kawaida na mtu anayetaka kufanya kazi. Na mimi niko tayari kwa utumishi kama ambavyo tulizungumza kwenye kata zetu. Ndugu zangu, niende kwenye elimu ya sekondari. Elimu ya sekondari, ndugu yetu, baba yetu Magufuli Ameshatoa na serikali yake zaidi ya bilioni 13 kwa ajili ya shule zetu za sekondari. Ninyi ni mashahidi, mmeziona shule za sekondari Iyunga ikipendeza, zaidi ya milioni 900 zimepelekwa pale. Shule yetu ya sekondari Loleza nayo inapendeza, zaidi ya milioni 800 zimepelekwa pale. Lakini pia mmepita pale Mbeya Day, shule yetu inapendeza, zaidi ya milioni 800 zimepelekwa pale. Ningeweza kutaja orodha ndefu ya shule, nimezitaja hizo kwa mifano kwa sababu fedha nyingi zimekwenda huko. Ndugu zangu wana Mbeya mjini, hii ni mifano ya kazi alizozifanya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tunapomwombea kura kwako ni kwa sababu kazi ameifanya kwa ufanisi mkubwa. Lakini pia mimi ninayezungumza na wewe sasa, kwenye eneo la shule za sekondari tumeshatoa zaidi ya milioni 172. Na hapa kama ningekuwa na fursa ningezitaja hizo shule kila kata ni ipi ambayo tumesha kwenda kwenye shule. Lakini ndugu zangu, msiwe na wasiwasi, tumejipanga kwa ajili ya kazi. Tunayasema haya ili muamini kwamba tumejipanga kwa ajili ya kazi, na ndio maana tunaeleza kazi ambazo tumezifanya, utuamini mwana Mbeya mjini. Na hawa madiwani ambao tunakuomba sana wachague wa Chama cha Mapinduzi ndio watakaoleta ushawishi kwa dada wa kujiongeza, kwa mama wa connection, ili waseme shule zao zipi zina changamoto, na mimi nitafika huko, msiwe na wasiwasi. CCM oye! Ndugu zangu, kwenye elimu ya juu, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, chuo chetu kikuu cha MUST ameshapeleka pale zaidi ya bilioni 9. Chuo chetu kikuu cha Mzumbe ameshapeleka pale zaidi ya bilioni 3.7. Miundombinu ikae vizuri. Hapo sijataja kuhusu mikopo wanayoipata wanafunzi wetu. Ndugu zangu, hebu nione mikono ya watu wanasema watampa kura Dr. John Pombe Joseph Magufuli. CCM oye! Lakini ninyi ni mashahidi, wanafunzi wanaofanya vizuri watambuliwe, wapewe motisha. Lakini pia walimu wetu wanaofanya vizuri wapewe motisha. Na ninyi pia mnafahamu shule zinazofanya vizuri lazima zitiwe moyo. Mbunge wa kujiongeza ameshatumia zaidi ya milioni 80 kwa ajili ya zoezi hilo, kuwapongeza wanafunzi, kuwapongeza walimu na kuzipongeza shule zinazofanya vizuri. Ndugu zangu, nione mikono ya watu wanasema tulia, tumekuelewa, tutatulia na wewe. Niende kwenye eneo la afya. Ndugu zangu, umefanyika ujenzi, ukarabati na maeneo mengine yamefanyika maboresho, nayo yametumia fedha nyingi. Hapa nitataja kwa mifano. Zahanati zetu za Kalobe, Itiji, Itezi, Iduda na Tembela Mwasanga zimetumia zaidi ya milioni 314, na hizo fedha aliyezileta ni Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Vituo vyetu vya afya, Nzovwe imepata zaidi ya milioni 700. Kituo chetu cha afya cha Iyunga kimepata zaidi ya milioni 500. Kazi nzuri ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Wanambeya, tunapokuja kwenu kumwombea kura tena, naamini tunapoyasema haya ninyi ni mashahidi ya kazi zilizofanyika kwenye kata zenu. Lakini ndugu zangu, katika wilaya yetu hii ya Mbeya mjini hatuna hospitali ya wilaya. Na sasa hospitali yetu ama kituo chetu cha afya cha Igawilo kinaenda kubadilishwa na kuwa hospitali ya wilaya. Na hapa ninapozungumza nanyi tayari zimeshapelekwa pale milioni 550 ili kile kituo cha afya kibadilishwe na kuwa hospitali ya wilaya. Kazi nzuri ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Lakini pia mbunge wa kujiongeza tumepeleka pia mchango wetu pale. Tumepeleka pale mashuka na kitanda cha kujifungulia kina mama. Tunayasema haya wana Mbeya mjini ili mfahamu tuko tayari kwa kazi ya kuwatumikia. Na wale watakaokuwa wananikumbusha ili nifanye hiyo kazi vizuri ni hawa madiwani.
Kama ambavyo mimi nitafanya kazi ya kumkumbusha Dr. John Pombe Joseph Magufuli ahadi alizozitoa kwetu wana Mbeya. Ndugu zangu, tunayo pia hospitali yetu ya mkoa ambayo Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameshapeleka bilioni 3.7. Tunayo hospitali yetu ya Meta ameshapeleka pale bilioni 6. Na sasa tunahitaji zaidi bilioni 3 ili lile jengo la mama na mtoto likamilike. Naamini wana Mbeya tunasema sote kwa pamoja, kwa lugha moja, tutampa kura Magufuli ili jengo lile likamilike. CCM oye! Na anasema siku zote kwamba maendeleo hayana chama. Hayana chama kwa sababu hayo maeneo watu wanaoenda huko kupata hizo huduma ni pamoja na wa vyama vyote, sio wana CCM peke yao. Na wanapopata huduma hakuna mtu anayewauliza wewe ni wa chama gani. Kwa hivyo watu wanapotokea kumbeza Dr. John Pombe Magufuli na kazi kubwa aliyoifanya, sisi watu wengine tunawashangaa sana. Lakini naamini wana Mbeya mjini safari hii tutawapuuza wapuzi wote.
Mama huyu kama nilimteua tu baada ya siku mbili akateuliwa kuwa naibu spika, ana nyota ya maendeleo kwa ajili ya Mbeya.
CCM oye! Ndugu zangu, hospitali yetu ya rufaa ya kanda, Dr. Magufuli alisema hapa akaizungumzia kwa kifupi, lakini nyinyi ni mashahidi, huduma zinatolewa pale vizuri, na liko jengo jipya kabisa la radiolojia limejaa humo vifaa vya kisasa, na yeye ndiye aliyeifanya hiyo kazi. Wana Mbeya mjini, lile jengo limegharimu zaidi ya bilioni 8.9. Kazi imefanyika. Tunapomwombea kura Dr. Magufuli, kazi ameifanya kubwa sana. Na sasa nami nieleze kwa kifupi yale ambayo nimeyafanya katika kipindi hiki ambacho mwana Mbeya mjini ulikuwa bado hujanipa kura. Kwenye vituo vyetu vya afya viko ambavyo nimevifikia na viko ambavyo sijavifikia. Kituo chetu cha afya cha Itezi, mimi ndiye niliyezeka pale, nilipeleka mabati 100. Lakini pia nilipeleka mifuko ya simenti pale. CCM oye! Na kile kituo bado kinaendelea na ujenzi. Utuamini wana CCM, umwamini diwani wa CCM ili kile kituo cha afya kikamilike na kianze kazi. Katika kituo chetu cha afya cha Rwanda hakukuwa na jengo la upasuaji pale, na mimi nilipoenda kuwatembelea wakanieleza, sisi hapa shida yetu sio kitanda cha kujifungulia wala mashuka, tunahitaji sehemu kina mama ambao ni wajawazito wasiende mbali waweze kufanyiwa upasuaji hapa. Tumeshajenga chumba cha upasuaji pale kwa gharama ya milioni 40.7. Kwa hiyo ndugu zangu, tunapokuja kuomba kura kwenu, tunaeleza pia mambo ambayo tumeweza kuyafanya katika kipindi ambacho mlitupa hiyo fursa sisi ya kufanya kazi. Na tunapokuja kukuomba kura, tunakuomba kwa unyenyekevu na kwa heshima kwamba tumejaribu kufanya haya, lakini tunatamani kufanya mengi zaidi na makubwa zaidi. Naamini mwana Mbeya mjini utatuamini, madiwani wa CCM utaniamini, mbunge wa CCM, lakini pia utamwamini Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Ndugu zangu, kwenye eneo la afya nimalize kwa kueleza kwamba sisi tumejitahidi kuwapatia bima kaya 600 hapa Mbeya mjini, na kwa hivyo watu zaidi ya 4,000 wanatibiwa kwa fedha ambazo tumezilipa sisi, na tunatamani kaya maskini zote tuzifikie kwa kuzipatia bima ili wasipate tabu wanapopatwa na changamoto ya maradhi, na tutafanya hivyo na tumejipanga kufanya hivyo. Ndugu zangu, niende kwenye eneo lingine la miundombinu. Hapa Mbeya mjini kama nilivyosema, nimeshapita kata nyingi, nimeshayaona mambo mengi huku. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi, yako ambayo tunasema yamekwisha kufanyika, lakini ni wazi kazi kubwa bado inahitajika kufanyika. Hapa ninapozungumza nanyi, mlimsikia Magufuli alipokuja kwetu hapa Mbeya, Alieleza ni barabara zipi ambazo mpaka sasa zimepata lami hapa kwetu, na ninyi ni mashahidi. Pamoja na changamoto zilizopo, kazi imefanywa japo kwa kidogo. Ziko barabara ambazo zimetengenezwa na barabara nyingi, kilomita nyingi bado ni vumbi. Ningeweza kutaja hapa kila kata na barabara ambazo ni changamoto, lakini hapa leo tuko Iyela na diwani mgombea wa hapa ambaye niko naye hapo mbele, ndugu yetu Musa, ananieleza hizi habari kila siku, na mimi niwaombe mniletee madiwani wa CCM wanikumbushe habari za zile barabara tulizokuwa tunapita wote na vumbi huko. Na msiwe na wasiwasi, Tulia anayetulia bungeni atasema habari zenu.
Mbeya imechelewa, wana Mbeya tubadilike, tunahitaji maendeleo zaidi. Lakini tulia, mtasahau tulia. Kwa hiyo wewe shika neno tulia. Ukiwa umelala ukiamka, tulia, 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 tulia mpaka ukafika kwenye kituo, unaweka tiki, unakwenda kutulia nyumbani. Tulia oye!
CCM oye! Barabara za hapa jiji ambazo Dr. Magufuli ameshaleta fedha ni zaidi ya bilioni 14. Hata kama huko kwenye kata tulizungumza na tulikupa ushahidi mwana Mbeya mjini kwamba barabara hizi hakuna mtu mwingine aliyetengeneza bali ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Utuamini kama kwa sasa tumeweza kutumia kiasi hicho cha fedha, tuko tayari kwa kushirikiana na madiwani wa CCM kuendeleza zile barabara ambazo zina hali mbaya sana, ikiwa ni pamoja na barabara zetu za kata zote ambazo nitazitaja hivi punde. Ndugu zangu, tumejipanga kwa kazi, na hawa wanaosema kutengeneza barabara ni kuleta maendeleo ya vitu na sio watu, tunawashangaa kwa sababu na wao wanapita kwenye barabara hizo hizo ambazo ametengeneza Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Tunawashangaa kwa sababu na wao wanaenda kwenye hospitali hizo hizo alizojenga Magufuli. Tunawashangaa kwa sababu na wao wanapanda ndege hizo hizo alizonunua Magufuli. Na tunawashangaa wanatumia viwanja vya ndege vile vile alivyotengeneza Magufuli. Wakati huo huo wanawaambia wananchi hayo ni maendeleo ya vitu na sio watu. Na mimi naamini mwana Mbeya mjini, safari hii kwa mikutano ambayo tumekuwa nayo, umeamua kuwapuuza wapuuzi. Ndugu zangu, nieleze kidogo pia kuhusu umeme. Ninyi ni mashahidi, kata zetu za pembezoni nyingi zilikuwa hazina umeme na sasa tumefikiwa na umeme, lakini yako baadhi ya maeneo ambayo umeme haujafika. Lakini msiwe na wasiwasi, kama tulivyoleta ushahidi wa kuhusu mambo ya nishati huko kwenye kata zenu, bado tutaendelea kufanya hivyo, tutaendelea kuwasemea mitaa ile ambayo bado umeme haujafika utawafikia. Msiwe na wasiwasi, dada Tulia anayetulia bungeni yuko tayari kuwasemea wana Mbeya mjini. Ndugu zangu, maji bado ni changamoto kwenye kata nyingi, lakini nieleze kwa ufupi yale ambayo yameshafanyika kwenye maji. Hawa madiwani ambao wengine hapa walikuwa madiwani kipindi kilichopita na wengine ni wapya kabisa. Sasa hivi tunavyozungumza, dada Tulia anayetulia bungeni baada ya kuziombea kata hizo maji, na sasa zinapata maji. Na hata wewe ambaye kwenye mtaa wako, kwenye kata yako hauna maji, usiwe na wasiwasi. Niletee diwani wa Chama cha Mapinduzi, atanikumbusha kuhusu mtaa wako, nami nitakusemea bungeni, na una uhakika utapata maji kama ambavyo hizi kata ambazo tulizisemea bungeni zimepata maji. Nitaje kwa mifano, siwezi kuzitaja zote. Mradi wa maji Iziwa milioni 373 zimeshaenda huko na maji sasa yanatoka kwenye kata yetu ya Iziwa. Lakini pia Mwansekwa wamepelekewa mradi wa maji milioni 232. Hawa wote walisemewa bungeni na dada Tulia anayetulia bungeni. Lakini pia tunao mradi wa maji Tembela na Mwasanga, na wao milioni 295, na wao tuliwasemea bungeni na sasa maji yamefika huko. Tunafahamu ziko changamoto, Miundombinu haijafika kwa kila mtu, lakini tunatamani kila mtu ambaye anaweza kuweka maji nyumbani kwake yamfikie. Na ili yamfikie hayo maji, ndugu zangu, tunahitaji kufanya kazi kwa pamoja. Na mimi naamini wana Mbeya mjini tunao mpango wa kuwapuuza wapuuzi wasiotulia bungeni. Niende kwenye eneo lingine ya mambo ambayo tumeshayafanya, uwezeshaji wananchi kiuchumi. Tumefanya kazi kwa kushirikiana na serikali. Ninapozungumza nawe sasa, serikali yetu hapa ya jiji imeshafanya kazi kubwa, imeshawafikia wananchi kwenye kata zote na makundi mbalimbali kadri ambavyo sheria inawataka. Lakini mpaka sasa wameshatoa zaidi ya bilioni 1.4 ili vikundi vyetu vya vijana ambavyo vinapata 4%, vikundi vya wazee 4%, lakini watu wenye ulemavu 2% waweze kufikiwa. Ni dhahiri hapa Mbeya mjini makundi hayo ni makubwa sana. Kwa hivyo hizo fedha haziwezi kuwafikia wote. Na dada wa kujiongeza huyu anayezungumza na wewe, Tulia anayetulia bungeni, na yeye akasema vijana wanalalamika ajira, lazima wasaidiwe. Kina mama wanalalamika mitaji, lazima wasaidiwe. Kina baba wanalalamika mitaji, lazima wasaidiwe. Ndugu zangu na watu wenye ulemavu, ninyi ni mashahidi. Kama tungepata fursa tungeweza kuyaita hayo makundi hapa leo, lakini tumeshayasema sana haya kwenye kata zenu. Sisi tumeshawafikia kwa zaidi ya bilioni 2.4. Kina mama lishe wapate mikopo, kina mama wauza mandazi wapate mikopo, kina kaka waendesha bodaboda wapate mikopo, kina kaka waendesha bajaji wapate mikopo, lakini hata wafuga nyuki wako kule Nsoho nao wapate mikopo. CCM oye! Na tumejipanga, tutaendelea na hiyo kazi. Usiwe na wasiwasi mwana Mbeya mjini. Tunayazungumza haya ili ufahamu tumejipanga kwa ajili ya kazi, tumejipanga kwa ajili ya maendeleo yako binafsi na maendeleo ya jumla kama ambayo nimeshaeleza hapo mwanzo. Isoso, lakini nafahamu wazi Iziwa iko mitaa ambayo haina umeme, Itagano iko mitaa ambayo haina umeme. Msiwe na wasiwasi. Na hata hapa kwetu Iyela kule Kigamboni hakuna umeme. Msiwe na wasiwasi, CCM tumejipanga vizuri. Ndugu zangu, nieleze kidogo kuhusu mipango yetu ya maji. Ukurasa wa 149 unaeleza mipango mizuri ya kuondoa tatizo la maji, ikiwa ni pamoja na hapa Mbeya mjini. Wana Mbeya mjini, safari hii twende na dada Tulia anayetulia bungeni tupate maji. Ninapozungumza na nyinyi sasa, upo mradi mkubwa wa Kiwira ambao utagharimu zaidi ya bilioni 75 ili tupate maji ya kutosheleza mahitaji yetu hapa Mbeya mjini ambayo ni kama lita milioni 70. Kwa sasa tunapata lita zaidi ya milioni 40. Hizo hazitoshelezi. Na ndugu zangu, kama mnavyofahamu, fedha za miradi mikubwa kama hiyo haiwezi kufanywa na halmashauri, lazima zikaombwe bungeni. Mbunge ambaye hatulii bungeni hawezi kuomba miradi. Nione mikono ya watu wanasema tutaenda na dada Tulia anayetulia bungeni. Kwa hiyo sehemu zote kama nilivyosema ambazo tuna changamoto ya maji kwenye kata zote, maana nimepita kata zote, msiwe na wasiwasi, tutawafikia. Ninyi mnafahamu habari za maji, nilishawaeleza kwa ushahidi kabisa. Mimi ndiye ambaye huzungumza bungeni, na hata sasa uamini kwamba nitaendelea kuzungumza tupate maji ya kutosha katika kata zetu zote. Ningekuwa na muda ningewatajia ni mitaa gani ambayo bado tuna changamoto za maji, lakini kwa ajili ya muda, muamini ndugu zangu, changamoto zote tunazo na tutazifanyia kazi. Na hata jana tulikuwa kata ya Iganzo, tulielezwa pale kuhusu Igodima na Mwambenja, lakini matatizo hayo tunayafahamu kabla hatujaja kwenye kampeni, na tulishayasemea bungeni, na usiwe na wasiwasi, kama ambavyo nimekutajia mifano ya kata mbalimbali ambazo zimeshapata maji kwa sababu tuliziombea bungeni. Hata sasa hayo yote yatafanyika. Mradi wetu wa Kiwira nikiusemea bungeni, Tulia ninayetulia bungeni, usiwe na wasiwasi mwana Mbeya mjini. Ndugu zangu, uwezeshaji wananchi kiuchumi, yako maeneo ambayo ndugu zetu wengine wanajihusisha na kilimo, Wengine biashara ndogo ndogo, msiwe na wasiwasi, tutawafikia. Kuhusu kilimo, yamo pia kwenye ilani yetu, nayo tumejipanga vizuri, watu wapate mbolea na viuatilifu kwa bei nafuu, lakini pia wapate masoko kwa ajili ya bidhaa zao ili kilimo kiwe na tija. Lazima mkulima aweze kulipwa vizuri bei ya mazao ambayo anayalima, na sisi Chama cha Mapinduzi tumejipanga kwa ajili ya kazi hiyo. Na hata hapa niliposema kuhusu mikopo iliyotolewa nimetaja tayari, lakini msiwe na wasiwasi. Vijana ambao mnajishughulisha na biashara tutawafikia. Wamama mnaojishughulisha na biashara pia tutawafikia. Wababa mnaojishughulisha na biashara pia tutawafikia. Na usiwe na wasiwasi kwamba biashara yako ni ndogo, sisi tutakufikia hivyo ulivyo. Ikiwa ni pamoja na wewe machinga ambaye unafanya shughuli zako, usiwe na wasiwasi. Chama cha Mapinduzi tumejipanga kwa kazi. Ndugu zangu, nieleze kidogo kuhusu michezo. Kuhusu michezo hapa Mbeya, zamani tulikuwa tukisifika kwa mambo mbalimbali na sasa tumeshuka kwa mambo mbalimbali, lakini msiwe na wasiwasi, CCM tumejipanga kwa ajili ya michezo ya aina mbalimbali. Na hapa nitataja baadhi ya makundi na muamini makundi yote tutayafikia. Ndugu zetu wa ndondi, wale wa kupigana kwa ajili ya kujipatia kipato, tutafanya hivyo, tutawasaidia waweze kufanya vizuri zaidi. Lakini pia ndugu zetu wa mpira wa miguu hapa Mbeya mjini tunayo Mbeya City, tunayo Prisons. Tutajitahidi tufanye vizuri ili timu zetu yumkini zituletee kombe kama ambavyo huko nyuma tulikuwa tukipata makombe mkoa wetu wa Mbeya. Lakini pia mpira wa pete, kina dada msiwe na wasiwasi. Mimi mwenyewe nacheza mpira wa pete na msiwe na wasiwasi, mtapata goalkeeper wa hatari kabisa. Kwa hiyo mambo yatakaa vizuri kwenye michezo pia. Na hiyo kazi tumeshaanza. Kwa sababu ya muda sikutaja mambo ambayo tumeshayafanya kwenye michezo, lakini ninyi ni mashahidi kwenye kata zenu, kwa sababu michezo tunaifanya hadharani na vijana wenu wanapata zawadi nzuri, na ninyi ni mashahidi, wana afya zaidi na wanajishughulisha pia na michezo kama ajira kwao. Tutaendelea kufanya hivyo. Lakini pia riadha tumeanzisha hapa Mbeya Tulia Marathon, vijana wanapata zawadi nzuri, wanaweza kuwekeza ili watakapokuwa wazee wasipate tabu. Hiyo kazi itaendelea, vijana wetu waendelee kukimbia, watoto wetu waendelee kukimbia na kujihusisha na hiyo michezo. Lakini pia tunao mpira wa kikapu, timu zetu hapa Mbeya ni nzuri, nazo tutaziendeleza. Tunao pia wasanii wetu kwenye eneo la muziki, mmewaona hapa vijana ambao wameimba, hawa wote ni vijana wetu hapa, na ninyi mmesikia kwamba Rayvanny ameshafika kwenye viwanja hivi, naye ni kijana wetu. Tunatamani yeye Rayvanny tunapozungumza naye kwamba wasaidie wadogo zako wa Mbeya, wale madiwani wa CCM wataniletea mimi habari kwamba mheshimiwa, kuna wasanii huku kwetu, kuna watu ambao wanaweza kuimba vizuri, wasaidie. Nami nitazungumza na kijana wetu ambaye anafanya vizuri sana, aje awasaidie. Kama sio kuwasaidia kucheza, basi kuwasaidia namna ya kuimba. Tunatamani Mbeya tuwe na wanamuziki wazuri. Ndugu zangu, tunao pia ndugu zetu wa dansi, tunao pia ambao wanajihusisha na sanaa, na hapa mmeona makundi mbalimbali ya ngoma za jadi. Ni kwa sababu ya muda sikuzungumza hayo yote, lakini vikundi hivi vyote ni mashahidi, tulishaanza kufanya kazi nao. Tunatamani wale ambao wanajishughulisha na kuenzi mila zetu, desturi zetu, utamaduni wetu, wafanye hiyo kazi kama ajira na sio tu kutuburudisha sisi tufurahi, na wao wafanye hiyo na wapate malipo stahiki. Na wao ni mashahidi, kama wangepata fursa wangewaeleza hapa. Kikundi cha Iduda nimesikia kiko hapa, hawa walishawahi kupelekwa mpaka Dar es Salaam na wakajipatia fedha zao huko wakarejea hapa. Kwa hiyo kazi imeanza na tutaendelea kufanya hivyo. Ndugu zangu mnaocheza ngoma za jadi, msiwe na wasiwasi. Dada Tulia anayetulia bungeni yuko tayari kufanya kazi nanyi. Lakini wako pia wasanii wa filamu na wao tutawasaidia. Ndugu zao wengine hawako hapa Mbeya, wameshaenda huko kwingine, lakini tutawarejesha hapa ili waweze kuwafundisha na sisi tuendelee vizuri, mambo yaende vizuri na kwa haraka hapa Mbeya mjini. Magufuli mzalendo halisi, Mchapakazi na anayetupenda sana wana Mbeya. Pia niwaombe sana tumchague Tulia, dada wa connection, atakayetuunganisha vizuri na hawa madiwani, lakini atatuunganisha vizuri wana Mbeya mjini na Dr. John Pombe Joseph Magufuli, rais wa nchi yetu. Ndugu zangu, niwaombe sana mumchague Tulia anayetulia bungeni ili akaseme hoja zetu wana Mbeya za maendeleo. Niwaombe sana mnichagulie madiwani wa Chama cha Mapinduzi ili tukashirikiane katika kulikimbiza kimaendeleo jiji letu la Mbeya. Nitoe rai kwenu, tuendelee kumwombea sana Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa ajili ya uzima na afya. Mwenyezi Mungu amuweke, atuongoze tena miaka 5 ijayo. Ndugu zangu, tukumbuke siku ya tarehe 28 mwezi wa 10 2020, kazi ni moja tu. Kura ya ndio kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kura ya ndio kwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi anayezungumza nawe sasa, dada Tulia anayetulia bungeni. Lakini pia kura za ndio kwa madiwani wa Chama cha Mapinduzi kwa kata 20 ambazo zina uchaguzi.